Ukienda katika baadhi ya nchi utagundua kutokana na mazingira yao, kwa mfano waliamua sana kuweka nguvu kwenye uzalishaji labda wa aina fulani za bidhaa. Wengine wakaamua kuweka nguvu katika huduma. Nchi kama Singapore unakuta ni sehemu ambapo ni kitovu cha huduma. Mimi niko China hapa, lakini ukiongea na Wachina, ukiongea na Marekani, ukiongea na nchi zozote hizo watakwambia kwamba Singapore huduma za fedha, huduma za kibiashara, yani ile tertiary industry imeendelea sana. Wameona hapo ndipo wana uwezo wa kuweka nguvu zao. Nchi nyingine kwa mfano kama Uswizi waliona sekta ya fedha inaweza ikawatoa. Nchi nyingine utalii. Sasa ni changamoto kwamba sisi tulikuwa tumeamua kutoka mwanzo kuweka nguvu sana katika kilimo, lakini katika kilimo chetu kile bado hatukuweka nguvu katika utafiti, hasa utafiti wa kuweza kuleta productivity au uzalishaji kwa wingi. Tuna ardhi nyingi ya kutosha, lakini swala la uzalishaji sio ardhi, ni katika ile ardhi ulionayo unafanya nini. Unaweza kuwa na ardhi ndogo, lakini kutokana na utafiti una uwezo wa kuzalisha vitu vingi sana, na hatukuwekeza sana katika utafiti. Kwa mantikio tumejikuta ya kwamba tuna ardhi kubwa, lakini uzalishaji wetu na kiwango cha chini sana. Na hiki ndicho ambacho nakiona sasa hivi kwamba ni muhimu sana tukawa na kiasi kikubwa cha research and development, na tuweke utaratibu huu katika sekta zote. Kwa hiyo kama tungejipambanua mapema tukajaribu kuwekeza sana kwenye research, yani utafiti wa maeneo ambayo tuna comparative advantage au tuna uwezo wa kufanya vizuri kuliko wengine, hasa kwenye kilimo. Mpaka leo hii pengine tungekuwa tunazalisha kwa kiasi kikubwa na tungekuwa kwa mfano tumeenda mbele zaidi katika kuwa na viwanda vya kutosha katika eneo hilo la kilimo. Sasa ukiangalia kwa mfano nchi nyingi leo hii zinatanua wigo wa uchumi wao, yani wanafanya diversification. Ukienda leo Dubai kule au United Arab Emirates wanafanya mafuta, lakini wanaingia katika sekta nyingine, katika utalii. Ndio maana wanachukua kina Ronaldo, wanawanunua, wanawapeleka kwao, ni sehemu ya utalii. Wanawekeza katika maeneo ambayo hayategemei kitu kimoja, lakini hawakuanza hivyo, walianza kufocus kwenye mafuta. Kuna sisi sasa hivi tuna diversify, lakini changamoto ni kwamba tunatanua wigo wakati sekta kama sekta hasa zile za msingi bado hazijakuwa. Kwa maoni yangu mimi, Bwana Amini, ningesema tu ya kwamba bado nchi yetu ina nafasi kubwa, kwa sababu tayari tuna rasilimali watu ambao wamesoma vizuri. Tayari tumeshagundua nchi yetu ina rasilimali gani. Kinachotakiwa kufanyika ni kuongeza nguvu katika uzalishaji hasa wa yale maeneo ambayo yameajiri watu wengi, kwa mfano kilimo. Sasa kilimo hiki kinaenda katika mambo mengi. Unapozungumzia kilimo, mpaka kilimo cha misitu. Kumbuka misitu kama misitu pia ni ecosystem. Misitu kama kwa mfano haitunzwi, maanake ni kwamba hata upatikanaji wa mvua unakuwa ni hafifu. Kama misitu pia haizalishwi katika mfumo wa kwamba badala ya kutegemea tu uoto wa asili, yani watu kupanda miti mipya, maanake ni kwamba utaathiri pia tabia nchi, lakini vile vile utaathiri upatikanaji wa malighafi ambao tunazihitaji katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kama tutawekeza katika viwanda ambavyo cha kwanza vitaboresha uzalishaji, nikimaanisha kilimo, nikimaanisha katika ulimaji wa misitu, tutakuwa na viwanda vidogo vidogo vya kusaidia watu wetu hasa hali ya chini kabisa kuweza kuzalisha kwa wingi kwa sehemu ndogo. Kama mtu ana bustani, basi azalishe katika bustani ile ile ndogo mazao ambayo yana afya, ambayo yanakidhi viwango katika masoko ya kimataifa na masoko ya ndani. Na baada ya hapo sasa kwenda katika mfumo mwingine ambao utasaidia upatikanaji wa fedha, wa mitaji, ili ule uzalishaji uweze kupata thamani, kwamba huyu mkulima wa kawaida sio tu awe mzalishaji ambaye hapati faida, wanaopata faida ni madalali, lakini mfumo wa fedha umsaidie yeye kuweza kuzalisha, ili hata kama atapeleka sokoni apeleke bidhaa ambayo ana uwezo wa kusema bei yake ina thamani na inamsaidia yeye katika kuendeleza kilimo chake, na vile vile kumfanya kuingia katika uchumi rasmi au money economy.
Asante ndugu Paul. Hapo hapo tu nitarudi katika suala la hali halisi ya taifa letu katika maeneo ya misitu. Misitu ni eneo kubwa sana ambalo ni muhimu kabisa, hususan katika utengenezaji wa vitu mbalimbali ikiwemo sekta hii ya madawati katika taifa letu. Kwa kuangalia zaidi, naona kwamba bado viwanda vya aina hii bado havipo Tanzania na bado tunavihitaji, ukiachia viwanda vingine ambavyo vile vile tunavihitaji. Je, ili tuweze kukidhi mahitaji ya sekta ya elimu, kwa sababu sekta ya elimu ukiangalia sio mdahalo pekee, sio Sio ni taaluma tu ya aina fulani ya kumsomesha mtoto, lakini vile vile sekta ya elimu inahitaji taaluma nyingine. Je, wewe unahisi vipi katika sekta ya elimu kuhusu uwepo wa utengenezaji wa viwanda vya madawati nchini Tanzania? Na kwa hivi sasa tuna viwanda vya aina ngapi? Kama we ni mchumi, unaelewa uchumi wa Tanzania, unaelewa sekta hii, unaweza kutueleza kidogo ukosefu wa viwanda vilivyokuwepo au viwanda vilivyokuwepo vinazalisha katika kiwango gani, na tatizo hili tunaweza kulitatua vipi katika nchi yetu ya Tanzania?
Asante sana. Cha kwanza niseme tu ya kwamba nchi yetu ina shule sio chini ya 22,000. Ukichukua shule za msingi na shule za sekondari ni takribani shule 22,000, ambapo hapa sasa unazungumzia kuhusu shule za binafsi na shule ambazo ni za umma au shule za serikali. Hii inamaanisha tu ya kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika ongezeko la watoto wetu ambao wanajisajili katika shule na idadi ya shule imekuwa ni kubwa, lakini tunahitaji uwekezaji wa kutosha katika kuboresha namna ambavyo tunapeleka ile elimu. Na moja kati ya maboresho hayo, ukiondoa tu kuwa na walimu ambao ni bora, wana hamasa, wamesoma vizuri na wana vifaa na wanaendelea kupata mafunzo, ni kumfanya mwanafunzi awe na uwezo wa kutulia katika mazingira mazuri na kuweza kusoma. Sasa changamoto ambayo tunayo ya madawati ni sawasawa na changamoto ya walimu, yani student teacher ratio. Unajua madawati ni aina ya bidhaa ambayo baada ya muda unatakiwa pia kuizalisha ili iweze kukidhi mahitaji. Na madawati ni sehemu ndogo sana ya uchumi mpana wa misitu. Sasa kabla hujazungumzia madawati, ili uweze kuelewa tumefikaje hapa tulipo na changamoto, fursa zilizopo, lazima tuanze kwenye sekta yenyewe ya misitu. Kwa sababu kabla ya kuzungumzia kuhusu madawati au mbao, lazima uzungumzie uvunaji wenyewe wa misitu yetu. Kuna viwanda vya uvunaji, na hivi viwanda vya uvunaji vinavuna kwa ajili ya soko lipi? Ikumbukwe ya kwamba makampuni mengi ambayo yatawekeza katika sekta yoyote, priority yao au kipaumbele chao namba moja ni kuweza kupata faida. Na katika kupata faida ni ule mzunguko wa biashara, kwamba nawezaje nikarudisha hela yangu na kupata faida katika muda mfupi. Na ndio maana ukiangalia kwa hali ya kawaida, ukiachilia mbali wale wavunaji ambao wamewekeza kwenye kuvuna kwa ajili ya kuuza, kwa mfano kuuzia TANESCO kwa ajili ya uzalishaji wa mistimu, hii kwa ajili ya kutengeneza mistimu ya umeme, ni wachache ambao wanazalisha kwa ajili ya kupeleka katika sekta nzima ya viwanda, hasa viwanda hivi vya uzalishaji wa bidhaa kama samani, iwe ni samani za ndani, za maofisini, za mashule au ni za ujenzi. Kwa hiyo utagundua kwamba biashara kubwa iko katika uzalishaji wa mistimu hii, biashara kubwa iko katika uzalishaji wa mbao kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kutengeneza viti tu kwa mtaani na kadhalika. Lakini unapozungumzia sasa kuhusu uendelezaji wa sekta nzima hii ya misitu, lazima utambue, lazima kuwe kuna viwanda mama. Viwanda mama ni viwanda vya aina gani? Ni viwanda ambavyo vinaweza vikafanya uvunaji, lakini vile vile vikayatengeneza haya mazao ya misitu kuwa katika hali ya kupata matumizi mbalimbali. Kwa sababu katika mti unaweza kupata matumizi mengi, sio matumizi moja tu kama hivyo wanavyotafuta mbao. Lakini unaweza kupata kwa mfano ukatengeneza karatasi, pia ule utomvu ambao unatokana na miti pia una uwezo wa kutumika katika uzalishaji wa aina nyingine ya bidhaa kama gundi, lakini vile vile ukiangalia hizi miti unaweza ukatengeneza briquette charcoal. Briquette charcoal ni aina ya mkaa wa kisasa ambao wenyewe unatunza mazingira na upatikanaji wake una tija ukiondoa tofauti yake na upatikanaji wa mkaa ambao unatumika sasa hivi. Sasa viwanda mama havipo, na uwekezaji katika viwanda mama sio uwekezaji mdogo, ni mkubwa. Na wafanyabiashara wetu hawa ambao hawana historia ya kuwa na rasilimali, kwani pamoja na collateral au dhamana, hawawezi kukopesheka kuwekeza katika viwanda mama. Kwa cha kwanza ni kuwekezaji katika viwanda mama, kuanzia uvunaji na kupata aina mbalimbali za malighafi ambazo zinaweza zikapelekea kuwa na viwanda vingine vingi vidogo ambavyo vinachukua katika viwanda mama. Mimi nina uzoefu mkubwa katika eneo hili la uzalishaji wa samani, ambapo ni moja kati ya bidhaa inatokana na mazao ya misitu, kwa sababu kiwanda kikubwa cha kwanza Afrika Mashariki cha utengenezaji wa samani za kisasa kupitia MDF au Medium Density Fireboard. Hasa hizi furniture za kisasa ambazo unaziona kama za China katika nchi yetu, kilikuwa ni kiwanda ambacho kinamilikiwa na kakaangu Robert Edward ambacho kiliitwa Karin Office Furniture, ambacho baadaye kilienda kuwa ni Alea Office Furniture. Sasa uzoefu wangu ulinipa upanuzi wa fikra kujua ya kwamba uzalishaji wa furniture ukoje, na sisi tulikuwa tunaagiza malighafi ambapo ni MDF kutoka Malaysia kwa kipindi kirefu sana. Na pale katika kiwanda chetu tulikuwa tuna mashine mbalimbali ambazo zilikuwa zimeagizwa kutoka Italy za kuweza kutengeneza furniture mbalimbali, na kwetu tuliuza nchi nzima. Karibu viwanda vingi ambavyo vinauza vilikuwa vinanunua kwetu. Lakini sasa hii MDF ni aina ya malighafi ambayo ingeweza pia kuzalishwa Tanzania, lakini sisi tulikuwa tunaitoa nje. Maana ni kwamba gharama zetu za bei za furniture zisingeweza kuwa ndogo, kwa sababu kuna masuala ya usafirishaji unapoagiza nje, kuna masuala ya kodi, ongezeko la kodi, kwa linafanya mwisho wa siku ile samani ionekane kama vile ni anasa. Lakini ukifanya utafiti unagundua kwamba kumbe hata hizi MDF zingeweza kutengenezwa hapa Tanzania. Na bahati nzuri ni kwamba nimeshiriki katika mchakato wa mmoja kati ya wafanyabiashara katika eneo la misitu Tanzania, Bwana Edward Saguda, ambaye yeye aliweza kufanya utafiti wa miaka 15 kugundua nini ambacho kingeweza kufanyika kuweza kupanua soko la furniture au samani na kurudisha bei chini. Na katika mchakato ule tulijikuta tukitafuta wawekezaji kuwekeza katika kiwanda cha MDF. Bahati mbaya sana, kutokana na mifumo yetu ya fedha jinsi ilivyo, ilichukua muda sana kuweza kupata wawekezaji, lakini kwa namna moja au nyingine walikuja wa China wakaiona hiyo fursa wakawekeza kule Iringa katika eneo ambalo linaitwa Mufindi, Mafinga. Na mimi nilienda kiwandani kwao, niliwatembelea, nilikuta wanazalisha. Na cha kuonyesha ukubwa wa soko hili, hawa wa China sio tu soko la ndani, lakini sasa hivi wanauza sana nje, nikimaanisha Kenya na nchi nyingine. Walikuwa wanataka pia kuenda kuuza Malawi katika eneo hilo hilo la MDF. Ina maana kwamba ukiwa na viwanda vingi vya MDF unaweza ukawa na viwanda vingine vidogo vidogo vingi vya kutengeneza sasa vitu kama madawati na furniture nyingine ambazo kwa sasa tunaagiza sana kutoka China, na yanayotumika kutengeneza furniture huku China katika eneo la Foshan, ambako pia nimetembelea na juzi nilipata nafasi ya kuongea na wafanyabiashara wa China na taasisi za elimu kutoka Afrika Kusini na wafanyabiashara kutoka Afrika Kusini katika eneo la Foshan. Lakini tungeweza sisi kutumia magogo yetu kutengeneza na kusaidia viwanda vidogo vidogo ambavyo viko mtaani kukua na kuzalisha samani ikiwa ni pamoja na madawati pasipo gharama kubwa.
Asante sana ndugu Mashauri kwa maelezo mazuri sana. Labda nitarudi kidogo tu katika masuala ya viwanda hivi vya kutengeneza haya madawati. Ni kama taarifa niliyokuwa nayo, nimepata taarifa kwamba Wachina wanasafirisha magogo na wanatengeneza baadhi ya bidhaa kutoka hapo Tanzania. Kitu gani ambacho serikali inafanya juu ya taratibu hii kuhakikisha uwekezaji wao wa sekta hii unaweza kukidhi mahitaji ya kusupply hizo MDF ambazo zinazalishwa Tanzania ili kuweza kutengeneza viwanda vingine vidogo vidogo ambavyo vitaweza kutengeneza bidhaa za thamani kukidhi mahitaji ya shule zetu nchini Tanzania. Swala langu jingine la pili, ukiangalia hayo yote tunakuta kwamba je, tumegundua kwamba kwa muda mrefu sana sekta hii ya madawati ilikuwa ikifanywa Tanzania kwa kutumia miti ya aina mbalimbali ambayo inapandwa nchini Tanzania, lakini teknolojia imebadilika na mambo yamebadilika. Sasa tunataka kuona kwamba serikali inaweka sera maalum, kwa sababu tumeliona suala hili ni tatizo kubwa sana. Ingawa kuna viwanda vingine pia ni matatizo, lakini suala hili ni kubwa. Je, kwa mtizamo wako wewe binafsi kama mwana uchumi, unaweza kutueleza vipi na sera ya serikali kuagiza bidhaa za namna hii kutoka nje ni sawa au sio sawa? Na kama si sawa, kwa nini tusifanye sisi wenyewe kukidhi mahitaji yetu, kutokana na kwamba umeeleza hapo awali kwamba kuna misitu mingi na inaweza kutosheleza mahitaji ya nchi yetu. Labda unaweza kutueleza chochote hapa ndugu Paul?
Cha kwanza Bwana Amini, niseme tatizo la Tanzania kwa kweli ni kama matatizo mengi sana ya nchi nyingi za Kiafrika ambazo Wamekuwa kwa muda mrefu wakiuza rasilimali badala ya kuziendeleza na kuweza kupata bidhaa ambazo zingeweza kuuzika kwa bei kubwa na kuweza kunufaisha Watanzania katika mchakato mzima wa eneo fulani, ikiwa ni pamoja na misitu. Kiuchumi unaweza ukafanya vitu vingi kusaidia ukuaji wa soko la ndani na uzalishaji wa ndani katika baadhi ya sekta. Kuna baadhi ya nchi ambazo zimeangalia maeneo ya kimkakati